Aliyekuwa mke wa H-Baba na vilevile baby mama wake watoto wawili Florah Mvungi amerusha jiwe gizani, na waja wanasema kwamba hilo jiwe limemlenga baby daddy ambaye ni yeye mwenyewe H-Baba. Ameweka picha hii hapa katika Instagram na kuandika, unajiita baba halafu wanao wanalelewa ukweni. Kaweka emoji hii hapo ya dharau, pambana na wewe baba, sio jina la ubatizo mfyu. Watoto wanatembea na baraka zenu wa baba. Mnaweza mkawa mnapata mikosi kila siku, kumbe laana za watoto. Usitafute mchawi wala hujalogwa, tengeneza na Mungu kwanza. Naona hapa Jimmy Mafufu amecomment akisema hey hey, make hapo kwanza ncheke mie. Mwanaume yeyote asiwatunza watoto wake huyo ni mdada kama wadada wengine. Mwanaume wanao wanalelewa na watu wengine na wewe una amani kabisa mjini, si ujiue tu. Alafu kuna mwanamke mwingine hapa amemsupport Florah, anasema dada, kunywa Savana na kuja kulipa, maana kuna kenge inajua nimeiroga, kumbe imejiroga na bado inateseka sana. Shania Bugari anamwambia Florah, Florah nakuita mara tatu, kutoka hapa ulipo mpaka kwa Mangi shingapi? Chukua duka zima na kuja kulipa. Rahel Tali anasema na wasiolea wanajua kujisifia, wanatembea na picha za watoto tena walizidownload Insta. Adela Sanga anamwambia wanaitwa wazee watakaoteseka uzeeni, alafu wakijidai wametelekezwa, shenzi kabisa. Hawa wadudu sijui ni jamii ya simbilisi, na wachukia wote ambao hawajui umuhimu wa mtoto mbwa hawa. Mwanamke huyu ana hasira kwelikweli. Florah akamuunga mkono majibwa kabisa. Adela akaongezea, yani majibu yale yanaoliaga usiku wa manane, utasema yamebanwa na afu hayatoki kulea mtoto mwenyewe. Acheni kusikia, ila yupo Mungu msemaji wa mwisho, anaendelea kuwashughulikia na ndio maana wanapitia magumu. Acha kabisa. Naona Adela atakuwa mhanga pia wa hii issue. Dada mwingine anasema tena wanakuaga na maisha magumu japo watunze watoto wao wakidhani watafilisika, kumbe ndo wana maisha magumu kuliko mama yao anayewatunza. Mwingine akasema H-Baba, kuna ujumbe wako, lea watoto. Ndio hivyo anasema ujumbe delivered. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.